Sukuma, sukuma. Sukuma, jitahidi. Jitahidi. Jitahidi.
Unaitesa familia kisa chama, mwanao umemuweka msukule, mbona au sikila mwadhini wala la mnadi swala, kila unachoambiwa we unagoma.
SIKU 7, SIKU 7.
Jitahidi. Pole jamani. Ajaribu kusukuma. Sukuma. Tunafanyaje leo jamani?
Dunia ya sasa ndo imeisha, mahusiano ya sasa dada na kaka, wekisa pesa ndo na kufuru Mungu, unayofanya yaoni, sababu ya pesa unabudu shetani, umemweka Mungu pembeni.
Bibi, endelea.
Mimi nipo poa, lakini mume wangu, mbona kila siku tunakaa tunaongea swala moja jamani? Wifi kashasema twende kule. Mimi nataka niende nikapige pige hata kiupepo cha kule, kihali ya hewa jamani, kiyoyozi. Eh? Hapa maisha magumu, hata feni tu ile ya kuweka kwenye gesi hatuna. Mimi nishachoka bwana mume wangu.
Basi ngoja leo nikaongee naye. Sawa, niende nikaongee naye. Niangalie majibu atakayonipa, basi ndio hiyo kuchukua mkono.
Sasa unaenda kuongea na nini wakati mtu analazimisha kabisa wifi njoo ukae huku, wewe tena unaweka kipingamizi. Sasa wewe ukienda huko kwa huyo dada yako, ukirudi mimi nakutanisha fungasha nguo, yani nakusubiria wewe tu.
Ah, sawa mke wangu, hamna shida sana.
Basi sawa.
Basi kwa baadaye basi.
Haya mume wangu, niletee na maembe.
SIKU 7, SIKU 7.
Unaitesa familia.
Kibe, wifi yangu anakuja leo asubuhi. Mambo ya humu ndani unajua mimi na wewe. Ole wako kufungua hilo bakuli lako mwambie. Nadhani unanijua mimi ni nani. Uwe na asubuhi njema.
Au sikila mwadhini wala la mnadi swala, kila unachoambiwa we unagoma.
Yaani blaza, maisha yako sasa hivi sielewi kabisa. Yaani umekuwa mtu wa mtungi, hueleweki yani unavyoishi.
Usilolijua ndilo linalokusumbua.
Sawa. Ila hayo maisha sio mazuri kwako wewe. Kutoka na mwenyewe na familia ndefu tena kubwa. Sio kuishi maisha kama hayo, mtungi mtungi naye uzingatii muda kurudi nyumbani kama angalia umeondoka jana. Unarudi leo.
Kwa sasa siwezi kukwambia, lakini itafika siku utajua.
Wewe unajua ni maisha mengine, una mke huko utaishi kama wewe ni ile mtu wa mtungi tu, mtungi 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 na wewe.
Wewe ni ndugu yangu wa faida sana, utakuja tu kujua. Na shemeji yako ni mtu wa umuhimu kwangu, usijali.
Ya. Sawa. Kama unalijua hilo, kama unamuona shemeji yangu ni mtu wa thamani sana. Mimi nashukuru. Ngoja nikuache basi ukapumzike, maana toka jana ile hujalala. Punguze punguze pombe, mimi niende mbele.
SIKU 7, SIKU 7.
Katika kitu ulichokikosea ni maamuzi uliyofanya. Mizimu imekasirika sana. Hivi kwa nini uliamua kuifunga ile mimba?
Ulitaka nifanye nini? Yule mwanamke endapo akijifungua yule mtoto ni lazima afanye mapenzi na kakaangu, na mimi hilo swala sitokubaliana nalo kabisa.
Sawa, sasa basi hakikisha unafanya kila uwezalo mizimu inafurahi.
Kuhusu mizimu kufurahi, kwangu hilo ni swala dogo, niachie mimi. Hiki kichwa kuna mengi nayawaza, na kuomba uwe makini.
Nakutegemea,
Hilo limeisha, tambua yajayo yanafurahisha.
nakukubali.
Siku saba, siku saba,
Unaitesa familia kisa chama, mwanao umemuweka msukule, mbona au sikila mwadhini wala la mnadi swala kila unachoambiwa we unagoma.
siku saba,
Monica.
Za saizi dada?
Salama. Mbona unawaza hivyo?
Hapana, nipo kawaida sana.
Nakuona na mawazo.
Hamna dadangu, nipo kawaida sana. Samani, umefikaje fikaje hapa?
Hicho sicho kilichonileta. Nimekuja kumuulizia Sosi yupo?
Hapana, Sozi katoka toka asubuhi.
Okay. Hakija mwambie Johan alikuja kumtafuta.
Sawa, hamna shida, nitamwambia.
Dunia ya sasa ndo imeisha, mahusiano ya sasa dada na kaka, wekisa pesa ndo na kufuru Mungu, unayofanya yaoni.